Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story kusema kwamba wabongo wanavyompenda Zari the Boss Lady, right? Kama tungekuwa tunapenda pia na wasanii wetu kama tunavyompenda huyu mdada, basi tungefika mbali sana. Komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Kwanza hapa tunaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady, huyu Karima Story anampenda pia Zari.
Karima Story naye ni miongoni mwa watu ambao wanampenda Zari. Kwa sababu kama tunavyompenda Zari, hajajitoa kwamba kama mnavyompenda Zari.
Maana
Kwa hiyo kusema tu kama tunavyompenda naye yumo.
Humo ndani ya mchezo.
Manake anamponda, kumbe akibaki peke yake mwisho wa siku anaumbuka mwenyewe tu kwamba kama tunavyompenda.
Sasa kwamba Zari ni kipenzi cha watu wanaojielewa. Kule kwengine ni timu wachawi, wadangaji, wakufosi, wenye wivu, wavunjaji wa nyumba na mahusiano ya watu, wataka nyota za watu, waibe wanaume wa watu, yani wabaya wabaya tu. Komenti zao zote utajua.
Kwamba Zari ndo mwenye nyota, lakini wale wengine upande mwingine ndo sifa zake hizo alizozitaja.
Ni kufosi tu.
Wanafosi, wadangaji, jamani, anavunja ndoa za watu, si nini.
Wachawi, sijui anavunja ndoa za watu. Kuna mwingine hasa kwamba punguzeni shobo, anasema kwamba pendeni vya kwenu. Kuna saa kwamba huyu anasema punguzeni shobo, pendeni vya kwenu, maana yake kwamba
Yaani tuwapende wale madada wa nyumbani, wakina Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, wakina nani, Ludiva, yani wale ndo tuwapende.
okay.
Tusipunguze shobo na mdada wa nje.
Huyu anasema kwamba hii peji yako imegeuka kuwa ya Zari. Tununu mbona humposti?
Na of course anamposti Zari.
Tununu ni nani?
Huyo ni Hamisa.
Ndio anaitwa Tununu.
Tununu.
Kuki.
Yeye mwenyewe.
Watu wana mambo.
Watu majina mengi sana.
Sasa kwamba wewe unavyompenda Hamisa umefika mbali kiasi gani na mwanya wako huo kama mpasuo wa underskirt. Eti wewe unavyompenda
Hatari sana. Unavyompenda Hamisa umefika wapi?
umefika wapi? Kwa sababu amesemaje kwamba kama tungekuwa tunapenda wasanii wetu tungefika mbali.
Mngekuwa mnampenda, unapenda wasanii wetu, wangefika mbali sana.
Kwa sababu kwamba kumbe leo unampenda Zari, Shenze type. Kwa sababu kwamba nyie nisaidieni. Huyo Noel ni designer au chawa? Simuelewelewi eti.
Noel anakula bata.
Noel alikuwa pale bwana.
Noel bana ni mmoja watu ambao sana.
Ni mmoja kati ya watu ambao amemfight Zari katika ujio.
Yaani Naisi anashinda naye, yaani Naisi anakuwa Noel nenda nyumbani sasa. Noel tunamalizia story bana, niambie ikawaje? Kwa hiyo sasa anakula bata bana, kila sehemu yupo na Zari.
Labda pia ameenda pale kumdesign.
Alafu unajua huenda hata Mondi anakutana shughuli zake, afu anabaki anajikuta yuko peke yake, hamna mtu wa kupiga naye story. Sasa watu kama kina Noel ni na Mondi na dada labda wa kazi anatakiwa wasiwe karibu na bosi, takiwa muendelee na shughuli zenu.
Huyu hapa anasema kwamba Zari ni mrembo bwana. Kwanza kwamba treatment ya kumgeuza mzungu imefanya kazi kweli. Da, with money you can be anything.
Kwamba Zari awe mzungu imefanya kazi.
Treatment ya kumfanya Zari awe mzungu imefanya kazi.
Kwa hiyo ukiwa na pesa unafanya chochote.
You can be anything. Kwa sasa kwamba Zari ni mrembo bwana, anavutia na yuko juu sana. Hivi huyu manake anasema kwamba Zari manake kajigeuza kwa mzungu sasa manake sasa hivi.
Maana anaonekana amekuwa mrembo kama mzungu.
Kwa sasa kwamba wasanii wetu wanapenda, tunawapenda, lakini ukikutana nao live hata salamu hawaitikii. Wacha twende kwa mganda wetu.
Da. Kwamba wasanii tunawapenda, wao ndo makosa wanajitakia, wanavimba.
Lakini kukutana
Unamwambia ni aje Dusaxi, anakucheki tu sema yani mimi nirudishe salamu wewe avimbe. Yaani kwa maana yake ukimpa hai anaweza akakuvimbia sema yani mimi nimjibu inaonekana mimi ni mtu wa kawaida. Wewe ni kama mimi. Kwa sisi ndo tunakufanya uwe msanii.
Kwa sasa kwamba ni wa kwetu na na damu yetu, kwa lazima tumpende. Kwa sasa kwamba we mbona umpendi Diamond? Shenzi wewe. Kama tulikuwa tunawapenda hivi, alafu yeye ampendi Diamond.
Wasanii wetu wakati yeye mwenyewe anaonekana kuna msanii mwingine ampendi. Kwa hiyo watu awaache.
Kuna sasa kwamba twende mama, twende mama, waharishe zaidi dadadadeki. Kuna sasa kwamba tuwapende ili tugundue nini? Anasema kwamba yani tuache tu, kwamba yani tuache kujipenda, tuwapende wasanii wenyewe, hawana hata time na wananchi. Anasema kwamba wangekuwa hata wanasapoti jamii kwa kutoa huduma fulani fulani hivi za bure, hapo sawa. Sasa wanapiga pesa na hawana muda na wananchi kweli, alafu tuwapende? Hapana ise.
Kumbe wananchi nakuta wana hasira zao, washakazitunza tu kwa wasanii kwamba hawafanyi huduma za kijamii, hawafanyi fanyije, wanapiga pesa alafu wako busy, yani ukimwona anapiga tinted.
Wanapiga pesa tu alafu hawana time na wananchi. Sasa kwamba kwani Noeli kabeba nini begani? Sio mkoba kweli huo? Kwa sasa kwamba nyie peji za umbea ndo mnaomsafisha. Mnaomsafisha kukicha, mnamuongelea yeye tu Zari, mnaacha wasanii wenu, ujinga tupu, huo ni ushamba. Kuna sasa kwamba sasa kinachokufanya na wewe usipendwe ni nini? Kwa sasa kwamba Kalima Story sio kwamba hatuwapendi, no, tunawapenda, sema tu wanatakiwa kujipa value wao wenyewe, then na sisi tunawavalue. Anasema kwamba yani kama Zari anavyofanya, kinachofanya watu tumpende Zari, anatuinspire kwenye vitu tofauti tofauti, especially malezi ya watoto, muonekano wake, alafu yuko humble, sio kama wengine. Kwa kumbe tatizo kubwa hapa naona ni uvimbaji, wanavimba, wako humble.
Ni kuvimba alafu ya yani unajua wasanii mara nyingi huwa ni watu wa hivyo yani. Shanga mtu anakupandishia kio. Ndio maana kuna baadhi ya wasanii unajikuta kama vile Alikiba anajichanganya na kila watu wote wakina 20%. Kwa hiyo unajikuta watu anakuwa na mashabiki wengi kwa sababu ni mtu ambaye yupo na washikaji, mtu wa watu yani nini.
Ni mtu wa watu.
Unakuta msanii kashatoboa anaanza sisi wanunua CD.
Hasa kwani Zari anajichanganya na watu?
Zari Yese yeye yani manake ye kujibrand kwake yani unajua ameongelea vitu viwili huyo kwamba kuna watu unajibrand, unajisamini, yani ujisaminishe kwamba mimi ni bora, alafu nakuwa ni mtu yani mtu anajifunza kupitia wewe. Umeona kwamba yeye watu wanamfuatia Zari kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo wanavipata kutoka kwa Zari.
Kwake. Kuna mwenza kwamba sijui niite ushamba, sijui ulimbukeni, nahisi hata Waganda wanatushangaa tulivyo na shobo jamani. Huyu sio timu Zari eh?
Sio timu Zari.
Anasema kwamba mama huku baba kule, utaweza kwamba wataweza weza kweli kushindana na huyu na huu ukoo Wasafi for inspiration. Kwa sababu kwamba sasa tungefika mbali wapi? Kwa sababu kwamba wacheni ushamba bwana. Kwa sababu kwamba Zari minyota. Kwa sababu kwamba mke mwenzio yatamshinda kibaraka. Kwa sababu kwamba sisi wenyewe kwa wenyewe hatupendani. Mfano mzuri wewe ulivyokuwa haumpendi Mondi.
Alafu nataka tusapoti wasanii wafike mbali. Wakati kuna wengine haupo nao sawa.
Kuna mwingine anasema kwamba wasanii wengi wa Tanzania ni wanafiki, labda Diamond tu ndo ana roho safi. Kwa sababu kwamba tatizo la hawa wasanii wa kibongo wana nyodo sana. Unakutana naye anakuona kama mbuzi vile. Sasa wacha twende kwa mganda. Kwa hiyo tatizo kumbe wasanii inabidi warekebika hapa.
Inaonekana yeah, of course. Inaonekana hii tatizo lipo kabisa. Yaani ukiona watu wawili watatu wanaongelea kitu kimoja, ujue kwamba hiki kitu kipo kweli, kina watu na wanachukia.
Unakumbuka siku ile Wema Sepetu akawa anamuuliza mashabiki zake kwamba kwa nini nyie watu maarufu hamuongei na watu ambao sio maarufu?
Huwaga muongee na sisi ambao tuko chini.
Wema Sepetu akasema labda tu ukute mtu hana kazi. Kwa kumbe hadi mkute mtu hana kazi, ana muda wa kugaragara tu.
Hana kazi. Anaongea. Mbona kuna kina Baba Levo anaongea na kila mtu. Baba Levo vipi, madogo vipi nyie? Kuna watu ambao kidogo nitakuwa mnaongea.
Lakini sema sasa pia ukijichanganya sana mtaani thamani yako
Inapotea tena. Yaani hapo si ndo fanyeje?
hata sijui utafanyaje.
Yaani sio fanyeje tu hapo, sio fanyeje. Lakini tafuta tu mazingira, utengeneza mazingira balance pote.
Yeah.
Yaani wewe ukitokea siku moja mtaani burudani, ukipotea potea tena. Yaani ubaki tu wa mitandaoni.
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tupita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.